Nashukuru Mungu kwa ajili ya kutupa neema kuona siku ya leo, na bila shaka tunaendelea kuikamilisha na tukikaribisha siku nyingine tena. Yeah, nashukuru sana.
Karibu sana. Aha.
Yeah.
Mimi niko salama, nashukuru Mungu.
Na umeshindaje ukaendeleaje mpaka sasa?
Nimeshinda vyema, Mungu amenilinda, amenihifadhi.
Asante.
Nafurahia kwa uwepo wake katika maisha yangu.
Amen.
Amen.
Hiyo tu ndio neema tu tuliyobakishwa, na ukishajua hiyo barabara hakuna cha kupoteza,
Asante.
ni kusonga mbele na kufaidika. Yeah.
Sasa Pastor Manyasi, naomba uchukue ushukani sasa.
Asante.
Asante.
Wasikilizaji wangu, ni wakati mwingine ulio mzuri ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yangu mimi na wewe. Ni imekuwa kama desturi yetu kuwa katika ibada kama hizi kila siku kama hii, masaa kama haya, na siku nyingine tena, siku ya Ijumaa masaa 2. Kwa majina anaitwa Pastor Martin Manyasi, New Life Prayer Center Church, Nyeri Nanyuki Branch. Iko pale Vivo Gate 1, unaenda 100 meters mkono wa kulia utapata kanisa kubwa liko mahali pale. Ni kwa ajili yako wewe ukombolewe. Ibada zinaendelea kuanzia Tuesday na zinaenda mpaka Sunday, kuanzia Tuesday mpaka Sunday. Lakini wiki hii tuko na ibada ya mkutano wa nje, tuko jua kali, jua kali nyuma ya petrol station ya pili ukitoka Nanyuki, jua kali nyuma ya petrol station ya pili. Tutakuwa pale kuanzia Thursday mpaka Saturday, mkutano wa nje crusade. Wewe ulio na matatizo, unatoka Rumuruti, unatoka Doldo, unatoka Timau, unatoka Meru, unatoka Kiawara, unatoka Nyahururu, tukutane jua kali kwa ajili ya mkutano wa Injili, angalau zote tukombolewe. Hakuna ibada nzuri kama ibada ya nje. Ibada zote zilizokuwa na miujiza alizozitenda Yesu Kristo alizitenda akiwa katika mikutano ya nje. Karibu hapo, kuna miujiza na Mungu atatenda sana. Kabla sijaendelea, natamani nichukue nafasi ya kuanza ibada. Wacha tumtafute Mungu katika njia ya kutafuta kibali chake ili tuende na yeye, hatuwezi pasipo yeye. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye mfalme wa amani, mtakatifu uketie patakatifu, utawalaye vyote, ulio mwema zaidi, unayetawala katika ufalme mkuu, Yesu ulio na nguvu zaidi, wewe tu peke yake una uwezo na kualika katika ibada hii ile neema uliokuwa nayo katika misingi ya mwili, ukiwa unatembea ukikanyaga juu ya bahari, ukitembea katika majumba mahekalu, ukitembea katika milima, ukitangaza Injili, hiyo neema ishuke leo napoenda kunena na mtumishi wako msikilizaji, hata na mtazamaji wangu wa Facebook. Yesu, naomba kibali chako mbele ya watu wako wanaponisikiza na wanaponitazama. Neno nitakalo nena Bwana Yesu lisiwe bure, bali liwe faida kwao na liwafaidishe, waibuke tena washindi kwa ukuu wako. Tenda kwa nguvu zako, maana unaweza, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai naomba nikiamini. Msikilizaji wangu, ni wakati mwingine tena ninakualika katika ibada hii. Ulikuwa katika shughuli, acha shughuli kidogo tu, angalau tu kwa lisali moja, ninene na wewe tu, ninene na roho iliyo ndani mwako, maana mwanadamu ni roho, na roho akishakaa ndani ya mtu mtawala jinsi anavyotaka. Lakini roho akipatana na roho, lazima mmoja apate ushindi ili achukue ushindi katika mwili wa mtu, na atakapochukua ushindi, huyo ndiye atakayemtawala. Na ni jukumu lako, iwapo utakubali yule roho anayekaa ndani mwako akushinde, utakosa kunisikiza. Lakini iwapo utakubali huyu roho aliye ndani mwangu aingie ndani mwako akutawale, yule anayekutesa atatoweka na utapata roho mpya atakayekupa mafanikio kwa maisha yako.
Naomba unipe sikio lako na naomba mtazamaji wangu wa Facebook, anza kutafuta mwingine ambaye unajua ni mshirika, maana washirika wa Facebook tunajuana, tunajuana mpaka tumechukua kila akaunti ya mtu tunaijua. Tafuta yule unajua ni mshirika wetu wa Facebook, wa kanisa letu la Facebook, muite na mwambie tu katika ibada, ambapo tuanze ibada pamoja. Msikilizaji wangu, mara nyingine nakwambia kwamba hili ni kanisa la New Life Prayer Center Church, New Life Prayer Center Church Nyeri Nanyuki Branch, chini ya mwinjilisti Evangelist Ezekiel. Liko pale Vivo Gate 1, unapochukua opposite Gate 1, unapoenda barabara ya kwenda Kichinjio mita 100 utapata kanisa liko mahali pale. Tunahudumu mahali pale kuanzia Tuesday mpaka Sunday. Ibada zetu zinaanza Tuesday mpaka Sunday. Sunday huwa tunakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza 6 na inaisha saa 4:30, na ibada ya pili inaanza saa 5:15 inaisha jioni. Usikose kwa sababu ya kisingizio kwamba hauna muda. Tumekutengea nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba unakutana na Mungu ili chochote kinachokutesa Mungu akisuluhishe. Karibu kwa ajili ya ibada hii, na Mungu wa mbinguni akutende mema. Nawakumbusha tena, wiki hii tuko na mkutano mkubwa wa Injili. Mkutano mkubwa wa Injili uko pale Jua Kali, nyuma ya petrol station ya pili, nyuma yake tutakuwa na mkutano mkubwa na tutakuwa na overnight prayers. Siku 3 haturudi nyumbani, tunatafuta Mungu ili mtu akombolewe. Karibu mahali pale na wewe pia ukombolewe kwa jina la Yesu. Kuanzia Thursday mpaka Saturday. Sunday tutakuwa kanisani. Sunday tutakuwa kanisani, ibada na orodha ya ibada itaenda kama kawaida. Mungu wa mbinguni akubariki tunapoungana katika ibada hii. Leo hii niko na ujumbe tofauti. Niko na ujumbe topics mbili ambazo natamani niwape, lakini natamani nikutane na hii topic moja. Kuna topic niliyo nayo ya kwamba kuna watu tunaishi maisha ya waanzilishi. Waliishi maisha na wakatupokeza kijiti, na sasa sisi tunakimbia mbio zao. Iwapo walianguka, walikuwa nyuma, we are striving very much to make sure that we become winners. Lakini inafika kiwango naona kwamba umelemewa. Unalemewa kwa sababu ile nguvu ulio nayo ni kidogo. Maana mzigo waliokuachia ulikuwa ni mkubwa sana. Tunapata kwamba wazazi wetu ama mababu zetu hawakutimiza majukumu yao na wakaitransfer to the next generation. So instead the next generation to live its own life, inaanza kuishi maisha ya mababu. Sasa unapata kwamba mtu anateseka, alianza kuishi akiwa na siku moja, ameingia mwaka moja, ameingia miaka 5, ameingia miaka 10. Leo hii amepata nyumba yake, ameolewa ama ameoa, lakini yeye hajaishi maisha yake, bado anaishi maisha ya babu yake, bado anaishi maisha ya nyanya, bado anaishi maisha ya babake, bado anaishi maisha ya mamake. Ni kwa sababu wazazi wetu ama wale waliotangulia, vita viliwashinda. Vita viliwashinda kwa sababu hawakukamilisha mbio zao. Sasa inasababisha unatumia nguvu nyingi sana. Kuna watu wameenda mpaka imefika mahali wanasema kwamba wamechoka, mpaka wamefika mahali wanasema kwamba hii maisha ni heri singezaliwa, kwa sababu tangu waanze kufanya kazi hawajai kuona mafanikio. Tangu waanze kuishi hawajai kuishi maisha ya wengine. Mtu wa Mungu, nitachanganya hizi story mbili ili angalau wewe upate kuelewa mahali unakoelekea. Maana hakuna mtu aliyezaliwa akiwa maskini.
Na hakuna mtu aliyezaliwa akiwa tajiri. Mtu aliye tajiri alichagua kuwa tajiri, na mtu aliye maskini alichagua kuwa maskini. Lakini kumbuka, kuna umaskini mwingine ulichaguliwa, haukuchagua. Uliamka ukazaliwa ukapata kwamba umeingia katika umaskini ambao ulitengenezwa, ukatengenezwa na waliokutangulia. Hawakukamilisha kupigana vita vya umaskini wakavimaliza. Lakini kuna mtu aling'ang'ana akasema kwamba mimi sitaishi katika umaskini, nitang'ang'ana nitoke katika umaskini. Akapigana vita, akaondoa vita vya umaskini kwa maisha yao, akaanza kuishi maisha ya utajiri. Mtu wa Mungu, wewe uliye tajiri, usikubali uridhike uone kwamba umetajirika, umefika. Lazima urudi uishi kama mtu asiye navyo, ili upate kuishi kupanuka zaidi. Maana Mungu wetu anataka watu wanaopanuka. Amekupa hekima na amekupa mawazo na amekupa maono ili wewe uwe kila wakati umemshinda aliyekuja kukufinyilia. Wakati unapoona kwamba vita vile wazazi wako walianza hawakukumaliza, enda katika njia ya Bwana, rudi kwa the road map ya maisha ya mwanadamu na uanze kutafuta wale walioanguka katika maandiko matakatifu waliinuka namna gani? Walianzaje wakatoka from zero wakainuka wakawa from to top? Kumaanisha kuanguka kwako si mwisho wako wa kuishi. Kuna mwanzo tena wa kuamka baada ya kujijua na kujitambua, baada ya kujielewa na kujifahamu. Una uwezo wa kuamka tena na ukaitwa mtu. Wewe uliochoka na ukasema mimi nimechoka, nakwambia kuna nafasi ipo. Ni kwa sababu hujaelewa. Wacha tuangalie katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mambo ya Nyakati, tuangalie katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 17
Wa kwanza ama wa pili?
Wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza 17 inasema, baada ya Daudi kuingia rasmi katika jumba lake la kifalme, akamwambia nabii Nathani, hebu tazama, mimi ninakaa kwenye nyumba nzuri iliyojengwa kwa mierezi, wakati sanduku la agano la Bwana liko ndani ya hema. Nathani akamjibu Daudi, lolote ulilo nalo moyoni mwako litende, kwa maana Mungu yu pamoja nawe. Usiku ule neno la Mungu likamjia Nathani kusema, nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, hili ndilo asemalo Bwana, wewe hutanijengea mimi nyumba ili nikae humo. Mimi sijakaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa Israeli kutoka Misri mpaka leo. Nimehama kutoka hema moja hadi jingine na kutoka mahali pamoja hadi pengine. Je, popote nilipokwenda pamoja na Waisraeli wote, wakati wowote niliwaambia kiongozi yeyote niliyomwagiza kuwachunga watu wangu, kwa nini hujanijengea nyumba ya mierezi? Sasa basi mwambie mtumishi wangu Daudi, hili ndilo asemalo Bwana mwenye nguvu zote, nilikuchukua machungani na kutoka kuandama kondoo ili uwatawale watu wangu Israeli. Nimekuwa pamoja nawe popote ulipokwenda, nami nimekuondolea mbali adui zako wote mbele yako. Basi nitalifanya jina lako kuwa kuu kama majina ya watu walio wakuu sana duniani. Nami nitawapatia watu wangu Israeli mahali na nitawapa ili wawe na mahali pao wenyewe pa kuishi na wasisumbuliwe tena. Watu waovu hawatawaonea Hawataonea tena kama walivyofanya mwanzoni na ambavyo wamefanya siku zote tangu nilipowachagua viongozi kwa ajili ya watu wangu Israeli. Pia nitawatisha adui zenu wote. Pamoja na hayo, ninakuambia kwamba Bwana atakujengea nyumba. Wakati wako utakapokuwa umekwisha, nawe ukawa umekwenda kukaa na baba zako, nitamwinua mzao wako aingie mahali pako kuwa mfalme mmoja na wana wako mwenyewe, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili yangu, nami nitakifanya imara kiti cha ufalme wake milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Kamwe sitaondoa upendo wangu kwake kama nilivyoondoa kwa yeye aliyekutangulia. Nitamweka juu ya nyumba yangu na ufalme wangu milele, kiti chake cha enzi nitakifanya kuwa imara. Mtumishi wa Mungu, kuna kitu nataka nishiriki na wewe katika ibada hii. Tizama maisha ya Mfalme Daudi vile alivyokuwa. Alikuwa amepokea neema ya kuwa mfalme na alikuwa amepokea neema ya kuwa mtawala. Mtu akisha kuwa mtawala ako juu ya kila kitu, hana chochote cha kuhitaji, maana mahitaji yake yamesimamiwa. Kila anachotaka hupokea, hufanya amri ili aishi. Maana mfalme huishi kwa amri, hupeana amri, maagizo siyo ya tafadhali, maagizo ya lazima na inatimia. Lakini bado ana hofu na maisha yake, hajaridhika. Hajaridhika kama anaishi katika nyumba ya mierezi, hajaridhika kama anakaa katika ulinzi, watu wamemzunguka mahali huku kando na kule, lakini bado anajaribu kushuka chini, arudi kiwango cha watu wa chini. Anaona jinsi sanduku la agano linapokaa katika hema, anaangalia jinsi sanduku la agano, anakumbuka jinsi sanduku la agano limepeana ushindi, lakini bado liko katika hema. Mtumishi wa Mungu, acha nikwambie, unapopanda juu usione umefika juu ukakwama juu. Shuka chini uanze upya, maana kule juu kuna mwisho wake wa chini pia. Hapo ulipo juu haimaanishi umekamilika, uko chini ya juu nyingine, lakini aliye chini pia ako chini ya juu yako. Sasa iwapo utatamani kupanda tena, rudi chini ya juu yako ili upande juu ya juu yako. Sijui kama naelewa hii Kiswahili.
Tunaelewana, Pastor.
Haleluya.
Tunaelewana kabisa.
Lazima ushuke chini ya juu yako, ukutane maisha ya yule aliye chini ya juu yako, upate booster ya kukusukuma juu ya juu yako, ili upate kuwa zaidi ya jinsi ulivyokuwa. Maana ukiwa juu ya juu, ukiwa juu na ubaki hapo ukose kurudi chini ya juu yako, hauna force ya kukonga na upenye mpaka upite ukue juu ya juu yako. Maana force ya mtu lazima, sijui kama kuna mtu ambaye anaelewa hii kitu nasema. Kondoo akitaka kugonga kondoo nyingine hawezi kuanzia kwa hiyo position na akasukuma kondoo mwingine, inabidi arudi nyuma tena hatua nyingi sana. Anaweza rudi nyuma mpaka akapita hatua zile alizokuwa za kwanza, alafu akatoka na force isiyo ya kawaida. Anapokutana na hiyo kondoo mwingine, inathibitisha atajulikana kama ni nani aliye nakuwa na nguvu nyingi. Sasa iwapo wewe ulifika hapa juu katika utajiri ulio nao, katika utajiri ulio nao haujakamilika, rudi chini katika ground mahali ulipokuwa kwanza, ambapo utapata nguvu mpya ya kuinuka na utapita Ile level ulikuwa nayo, lakini ukikatalia hiyo level hautashuka, hautapanda, utabaki pale pale na maisha yako itabaki pale pale, na Mungu anataka wewe upande zaidi.
Mhm. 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 Ukweli. Mm. Mm. Mhm.
Na mnatamani kuongea na mtu wa pili. Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu Daudi alifanya, akaona ufalme hauna maana, akarudi akaangalia maisha ya hema, na hakuangalia maisha ya hema peke yake, aliangalia mpaka maisha ya kuchunga kondoo, na akakumbuka vile hilo sanduku lililo ndani ya hema lilipokuwa linasaidia kuongoza wana wa Israeli kuwatoa hatua moja hadi hatua nyingine, na akasema, hakika iwapo nitarudi chini nianze kuangalia ili sanduku la agano nilishughulikie katika njia moja ama nyingine, hakika kuna uwezekano kuna kitu kingine kikubwa zaidi ya ufalme kitakuja kwangu.
Mhm. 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 Mhm.
Na hakika akamwita Nathani akamwambia, nimeona sanduku la agano linanyeshewa, nitafanyaje nilizuie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini Nathani akaenda akasema, akamwambia, uko huru kufanya lolote. Na wakati Daudi anapofanya hivyo, Nathani anaenda kuwasiliana na Mungu, na Mungu anamwambia, sikia,
Mhm. Mhm. Mhm.
ende umwambie Daudi, yeye hata nijengea saa hii, kwa sababu amefanya kitendo cha kurudi chini, mimi sitawacha ufalme wake uwe wa kawaida.
Mm. Mm.
Mtumishi wa Mungu, wewe ulio maskini, usitegemee mtu aliye juu, usitegemee mtu aliye navyo, maana wakati utakapomtegemea aliyo navyo, wewe utakuwa mtumwa wake.
Mhm. Mhm.
Leo natamani nitoe watu katika utumwa.
Mhm. Amen.
Usikae katika utumwa wa mtu.
Mm.
Kuna mtu amekupea, amekubariki, ndio ulienda na shida, akakubariki na shilingi 200, ataishi akiongea 200 aliyokupa miaka yote kwamba nilimsaidia.
Mhm. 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 Mhm.
Hatakumbuka vile unavyomhudumia, atakumbuka 200 aliyekupea.
Mhm. Mm. Mhm.
Kila mara atakapoketi anasema kwamba huyu ingekuwa mimi nilimpa 200, lakini kile umemfanyia kupitia kwa nguvu zako ni nyingi sana, haihesabu.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Wewe umekuwa mtumwa wake,
Mhm.
umekuwa mtumwa kwa maisha yake.
Mhm.
Na tamani nikuambie kwamba wewe ni tajiri, na huo umaskini ulio nao, you are rich.
Amen. Amen.
Wewe ni tajiri.
Mhm.
Wacha kudharau kile umekishikilia.
Mhm.
Wacha kudharau ile nyumba unakaa ndani, hata kama ni single room.
Mhm.
You are eating na yule tajiri anakula.
Mhm. Mm.
Wakati mnapoenda kulala, mnalala masaa moja na mtaamka masaa moja.
Mm. Mm.
Usiku uko na masaa 12.
Mm. Mm.
Hakuna siku usiku utaongezeka kwa masikini na ama usiku utaongezeka kwa tajiri.
Mhm. Mhm.
Usiku ni mmoja na jua inaangazia wote, haijabagua ikasema huyu ni tajiri, haijabagua ikasema huyu ni maskini.
Mhm. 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 Mhm.
Jua inaangazia wote, kumaanisha you are in the same lane, aliye navyo na asiye navyo.
Mhm.
Ni wewe urudi katika drawing board, kama vile Daudi alivyorudi katika drawing board, akasema nitatumia hekima niliyo nayo niongeze another kingdom, maana alikuwa na kingdom ya Israel, na akasema kwamba nitatumia hekima niliyo nayo ili niongeze another term of leadership, na akatazama sanduku la agano ili aone kama katika hilo sanduku la agano kuna kitu kitatoka ndani kama another term ya utawala wake.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Amen. Mm. Mm. Mm.
Na hakika alipotumia hiyo mbinu ya kuona kwamba anataka kuhurumia sanduku la agano, majibu ilikuja ni kwamba ufalme wake hautatolewa tena.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata mtoto wake anakuja Solomoni anatenda maovu mbele za Mungu, lakini Mungu anasema kwamba ile agano lililoweka na Daudi, wakati utakapomaliza vita vizuri, wakati wa vita vitakuja kwa mtoto wako, hata vimconfuse, ule uwezo wa ulinzi uliowekwa juu ya mtoto ulioutengeneza, ahadi ikawekwa juu yako, haitatoka kwa mtoto wako, itadumu kwa mtoto wako.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa angalia, Suleimani anakuja anaoa wanawake 700, mzinzi mkubwa, anaenda mpaka anashiriki ibada za miungu, mtu mnafiki mkubwa.
Mhm.
Lakini Mungu anaondoa uadui kati ya mataifa ili yasipigane na Suleimani. Suleimani hakujua kupigana vita, maana vita vilikuwa vimepigwa na Daudi vikamilikamilika. Alikuwa kisha ameshamaliza. Mungu anamwambia Daudi, wewe umenipigania nikakutoa katika kondoo. Sasa wewe umeleta amani, nitafanya nini kwako? I will give you everlasting peace in your life. Hata Hezekia anakuja anapata neema ya Daudi. Wakati mauti yanapangwa kwa Hezekia, Mungu anasema ninakumbuka agano nililoweka na Daudi, sitakumaliza. Hezekia anapata ongezeko la miaka 15 because of the favor of David. Mtu wa Mungu, kuna watu wanaishi kwa sababu njia zao, vita vyao havikukamilika. Wale walianza hawakukamilisha njia zao, hawakukamilisha vita vyao. Daudi alipigana akakamilisha vita, kizazi chake hakipigani tena, uzao wake haupigani tena, maana tayari alimaliza vita. Wewe angalia maisha yako, uliishi ukiwa maskini, haukupambana vile utatoa umaskini kwa maisha yako, ukaishi kama mtumwa katika makampuni za watu, ukaishi kama mtumwa katika nyumba za watu, unafanyia watu kazi za nyumbani. Hata imefika kiwango umechoka kufanya kazi za nyumbani hapa, una upgrade unaenda Dubai kwenda kufanya kazi ya nyumbani, una upgrade unaenda Saudia unaenda kufanya kazi ya nyumbani. Yaani wewe hauchoki kusimamiwa. Wewe unataka wewe usimamiwe tu, mtu akutusi, akuongeleshe matope kwa sababu ya shilingi 10 anakusudia kupea. Wacha nikwambie, utajiri uko kwa kichwa chako na hekima utakayoitumia kwa ajili ya kutafuta utajiri, kama vile Daudi alivyotumia hekima kwenda kutafuta neema ya utawala mwingine. Nadhani hakujua Daudi anataka nini, lakini Daudi was very much intelligent. Akasema, I fought enough, nimezunguka msitu baada ya msitu nikitafuta amani, nimeenda mpaka nikapigania Wafilisti mpaka ukanipa mji unaitwa Siklagi. Nimeishi huko kama taifa ndani ya taifa, nimepigana, lakini sasa sitaki mtoto wangu anayeingia katika utawala apigane. Mpaka inafika kiwango Yesu Kristo anakuja katika uzao wa Daudi because of the sweat and toil of David, ila aliifanya akiwa katika maisha yake, akatengeneza maisha kwa ajili ya generation. Up to date, David's generation, it is alive because of what he did. Watu tuliachia watu majukumu. Wewe uliolewa, ukakaa kwa ndoa siku 3, ukatoka, haujui nini kimesababisha ukatoka kwa ndoa. Haujatengeneza hiyo. Wewe unasema kwamba nimekataliwa, haujaangalia nini kinasababisha unakataliwa. Wewe unasema kwamba mimi sina bahati, haujaangalia nini kinasababisha au unakosa bahati. Maana kuna sababu ilisababisha wewe ukakosa bahati. Kuna sababu ilisababisha wewe ukakataliwa. Kuna sababu wewe umeishi kung'ang'ana kwa ajili ya maisha wengine, umeacha kuishi maisha yako. Natamani nikwambie, rudi katika drawing board. Live within your means. In your means there is blessing. Katikati ya kila mapato yako ulio nayo, hata kama ni madogo, kuna baraka. Sikia, wakati utakapodharau kile ulichoshikilia mkononi mwako, Umeingia kwa maisha ya kutawaliwa. Lakini wakati utakaporidhika na kile umeshikilia kwa mikono yako, umeingia katika maisha ya kujitawala. Maana wakati utakapojikubali kwamba wewe si maskini, hiyo ndiyo masaa Mungu ataleta knowledge of expanding what you have from little to more. Iwapo mapato yako ni shilingi 10, usiishi maisha ya mtu wa shilingi 100. Jaribu kujifinyilia, uhakikishe hiyo 10 yako imekutosheleza.
Ukweli.
Na wakati utakapohakikisha imekutosheleza, utazoea maisha ya shilingi 10. Baada ya hapo, hii maisha ya shilingi 10 utaanza kuibajetia vile utakavyoipanua itoke katika 10 iingie katika 20. Itoke katika 20 iingie katika 40. Itoke katika 40 iingie katika 100. Itoke katika 100 iingie mpaka 1000. You are making a step, but when you go to borrow, umechukua maisha ya huyo mwingine, umeyavaa, yako yalikushinda kitambo, na umeingia kwa maisha ya mwingine, na yale maisha mwingine atakuja na pressure kukusukuma, maana anajua wewe ndio utamfanya aishi, wewe ndio umekuwa kitega uchumi chake. Asipokuja kwako wewe hutaishi, yeye hataishi. Sasa you live double standard life ambayo inakuoppress mpaka unapata njia ya kuwa na depression. Go back, anza kurudi katika utawala wa chini. Daudi akuangalia kingship, angeauthorize aseme kwamba it's not nini, wacha niite kamanda mmoja achukue mierezi na ajenge sanduku, ajenge sanduku la agano nyumba. Lakini sasa anasema nipe ruhusa mimi nijenge. Anarudi anatafuta namna ya kwenda katika mialoni kukata mierezi ajenge. Anarudi chini kabisa, haoni kingship, anaona what is heading to, where is heading to. Anaangalia huko. Mtu wa Mungu, natamani urudi katika drawing board. Madeni yako yamesababisha ni kwamba hukuridhika na kile ulichokuwa nacho, hukuridhika na kile ulichokuwa nacho, na kikasababisha wewe ukajiwekea mzigo. Sa unapata kwamba kuna mtu mmoja anaishi maisha ya watu watano na yeye mapato yake ni shilingi 10. Shilingi 10 ilikushinda kuimanage, ukaenda ukachukua shilingi 200 ya mtu ukaileta kwa maisha yako, na hiyo 200 ya mtu pia anataka uongezee kitu. Sasa wewe unaji overwork mpaka unafikia kiwango huwezi faulu. Hata uwaze utafute mbinu ya kuona mwangaza, mwangaza hawezi kuja kwa maisha yako kwa sababu wewe ulijiongezea mzigo. Wacha kujiongezea mzigo, mtumishi wa Mungu. Wewe mama, wacha kusukuma mzee wako eti huo wengine wamevaa nguo mzuri, mimi sijavaa nguo mzuri, watoto wangu wanakula sukuma, watoto wangu sijui wamekunywa uji. Huo uji kunywa leo na mtumie kile mlichopata leo vizuri, kesho hamtakunywa uji.
Amen.
Hiyo sukuma kula leo, tumia shilingi 10 uhakikishe useme kwamba this 10 bob itafanyaje inisaidie initoe hapa. Uiplanie vizuri, uiweke into investment. Hiyo 10 bob itakutoa katika sukuma,
Ukweli.
itakutoa katika nyumba ya self confused, ikupeleke katika nyumba ya self contained, kwa sababu unajua kutumia resources uko nazo. Wakati unalala njaa, hiyo siku umelala njaa haimaanishi kwamba njaa imekuja kwako ili kutese. Sometimes njaa inakuja kwako kama discipline ya Kufungua macho kwamba yesterday you ate a lot, you never invested somewhere. Sasa wakati utapata leo, usikule sana. Jaribu kutumia mbinu ya kuinvest. Kumbuka maono ya Farao anapoota akasema kwamba akaona ng'ombe saba wanono na ng'ombe saba wakonde na ng'ombe saba wakonde wakameza ng'ombe saba wanono. Na Farao akauliza, hii inamaanisha nini? Na akasema kwamba na akasema nani atakayefafanua? Wakatafuta mtu anaitwa Yusufu kutoka gerezani, akamwambia ng'ombe saba ya iliyokonda ni miaka 7 ya njaa na miaka 7 na ng'ombe saba walionona ni miaka 7 ya vyakula. Na sasa kama tutataka hizi ng'ombe saba waliokonda wasikule ng'ombe saba walionona, itabidi tuanze kufanya investment with what we are having ili njaa isije ikatugonga. Mtu wa Mungu, unapolala njaa leo, it is a discipline kwamba yesterday haukutumia kile ulichokuwa nacho vizuri. Usikimbie kukopa, jiweke katika maisha ya hakuna na utumie ile ulio nayo kwamba hiyo ndio silaha peke yako uko nayo, na ukitumia hiyo Mungu atakuwezesha kukufinya utoshee yale maisha. Na ukishatoshea yale maisha unatoshia na discipline kwamba nikicheza nitalala njaa tena. Sasa ukifanya hivyo utaanza kuona una start kuinvest. Hivyo ndivyo utajiri unaingia. Wengine mmekuwa watumwa wa watu. Watu wa Mungu, tuache kuwa watumwa, tuwe watawala. Wewe mama, haukuja hukuoleka katika hii nyumba kibahati mbaya, ama hukuoleka ukuwe mzigo kwa huyo mzee. Ulioleka wewe ujifundishe kwa huyo mzee the weakness, ile udhaifu alionao, wewe uone na usiurudie na umsaidie kuondoka katika huo udhaifu. Na wakati unapomsaidia, chunga wewe usiingie pia katika mtego wa udhaifu. Uko hapo kuona udhaifu wake na uko hapo kusaidia kumuotoa katika udhaifu alio nao, lakini usichukue huu udhaifu pia ukawa silaha ya kusababisha kwamba huyu mtu afinyiliwe. Na kumbuka, unapofanya hivyo pia wewe kuna udhaifu wako uko nao ambayo yeye pia ameuona, huyo mzee wako yeye pia ameuona.
Ni kweli.
Wakati utakapomsaidia kumuondoa katika udhaifu, naye atakusaidia kuondoa katika udhaifu wako. So wakati mnapokaa katika nyumba, haimaanishi kwamba kuna mmoja ni provider, mwingine ni eater. Mumenisikia? Haimaanishi kwamba mwingine atoe jasho, mwingine akuja akule. Toka utafute, na huyu pia atoke atafute. Wakati mtakapokuwa kila mmoja akuwa ufaida kwa mwingine, at the end of the day, hii familia itakuwa na furaha, hii familia itakuwa na furaha, hii familia itaheshimika, maana hii familia itajipea jina tofauti. Maana mzee anapoona mke wake anamuona mke, hata kubali mtu amwongelee na hata kubali atafute mke mwingine, maana tayari mahitaji aliyokuwa nayo umeyatimiza. Na wewe mwanaume, mwanamke, mwanaume, unapoona udhaifu wa mama, wacha kuutumia kama nafasi ya kutoka nje ya kutafuta mke mwingine. Umeletewa yule mwanamke akuwe sehemu, akuwe sababu ya wewe kuonyesha a good leader, uwe mtawala wake. Mungu ameweka udhaifu huo akusome wewe una uwezo gani, umsaidie kumtoa katika hilo jina la aibu, umweke katika jina la heshima. Hiyo ndiyo agano Mungu ameweka kwa ajili ya ndoa.
Wakati mtakaposaidiana, huyu aone udhaifu wa huyu na asaidie huyu, na huyu aone udhaifu wa huyu na asaidie huyu, hakika hiyo nyumba haitakuwa maskini, haitadharauliwa. Hiyo nyumba itabaki na heshima, maana udhaifu wenu hautatoka nje kwa macho ya watu, kwa sababu nyinyi wenyewe hamjaruhusu uchi wenu utoke huko nje. Sijui kama nasaidia mtu,
Unatusaidia, Pastor.
Kwa sababu watu wametumia udhaifu wa wengine wakajipa platform ya kupanda, lakini hakuna mahali wameenda. Walipata platform ya kupanda, at the end of the day hao ni mpango wa kando. Walipata platform ya kupanda, at the end of the day mshahara wako unaliwa na mtu asiye kusaidia. Ulipata platform ya kusema kwamba umetumia udhaifu huyu vibaya, mwili wako unatumika vibaya, unatumika vibaya, maana umepeana mwili wako kwa mtu ambaye hamkuwa na maagano na yeye. Maana uliona udhaifu wa mzee ukasema huyu is not my type, na ukaenda mtu wa maisha ya siku moja, anakukuweka na anakutupa, anakuzalisha na anakutupa. At the end of the day unabaki mtu kama single mother. Watu wa Mungu, tujifundishe katika udhaifu wetu, udhaifu wa kifedha, udhaifu wa kimaisha, ili tujipe title katika ulimwengu mwingine. Daudi anatufundisha vile alijipea title kwa kunyenyekea na kutii, kwa kuona udhaifu uliokuwa katika sanduku la agano, na akajaribu kutafuta mbinu ya kuficha udhaifu uliokuwa katika sanduku la agano, na kupitia kwa hiyo mbingu ikamwambia kwamba because of this I'm going to give you another title, not just only a king of Israel, but everlasting kingship haitatoka kwa maisha yako. You will be everlasting ruler, even though you will die, but your generation will rule over because of the obedience and humbleness of King David. Watu wa Mungu, wache nirudi kwa watoto. Kuna watoto wamemea vichwa, wanasema, "Oh, mimi baba alinizaa, alinileta katika ulimwengu." Ah, baba yako hakukuleta katika ulimwengu, ni Mungu ndiye aliruhusu uzaliwe kwa hiyo familia, na yeye ndiye aliruhusu uzaliwe kwa masaa hayo ili ujifundishe kupitia kwa baba yako, ujifundishe kupitia kwa mama yako to live a harmony life in future. So you are not better off. Kumbuka, the days and the days of living of your father and mother are numbered on this earth. One day they will depart. Watatoka, hawatakaa hapo na hawataenda na maisha yako na hawatakuachia yale majukumu waliokuwa na kusaidia. And what they will be solving your problems when they are dead. No, hawatakusaidia. Wewe utaingia kwa mikono ingine kama hukujifundisha kwa wazazi wako wakiwa na uhai, kama hukujifundisha kwa wazazi wako wakiwa na uhai, wewe utaishi kwa kuteseka tu, kwa sababu uliipuuza mafundisho yale Mungu aliweka kwa wazazi wako ili wewe usome kupitia kwa wao, angalau ukuwe a successful person in the generation. Kila mmoja amekuwa ameletwa kwa ajili ya kufaidisha mwingine na udhaifu wake katika maisha hii. Lakini natamani kuambie kwamba you have a time, uko na wakati mzuri sana wa kuinuka kutoka mahali uko hapo, maana chances za kuinuka it's 100%. Unapoamua ukubali na ujikubali, uache kuishi maisha ya mtu, wewe utafaulu tu.
Hautakaa katika kilio tena. Wewe utafaulu tu. Utapata amani tena kwa maisha yako. Wewe utafaulu tu. Natamani kuambia mtumishi wa Mungu, Mungu amekutengea nafasi mzuri sana ya kubadilika. Mungu amekutengenezea nafasi mzuri. Nimeepa topic nyingine kwa sababu kuna transfer of battles. Nimeihepa kidogo. Hiyo nitakupea siku nyingine, lakini nataka nikupee hii topic ya kukutoa from grass to glory. Anza kuishi maisha yako. Wakati ulipokuja katika ulimwengu huu, haukuja uishi maisha ya mtu. That is why the day of dying, it is very specifically for you. Hauwezi kufa na mke wako, hauwezi kufa na mtoto wako, hauwezi kufa na baba yako, hauwezi kufa na anti yako. Hata kama utasema kwamba ndiye amekuletea maisha majukumu maisha mazito, wacha kucomplain about those who are successful. Au wale wamekuwa successful wamekuja kwako kukuonyesha kwamba wewe pia una uwezo wa kuwa successful. Usiwanyoshee vidole na wala usiwaheshimu sana kwa sababu wako successful. Maana unaweza panda siku moja na ukapita level yao kwa kiwango kikubwa, kwa sababu there is no permanent position. We are here to displace people from position day after the other. Vile tunapokaa nyumbani, tunapokaa shuleni, unaona position one huwa inang'ang'aniwa. Hivyo ndivyo utajiri wa ulimwengu pia ulivyo. Lazima tung'ang'anie yule aliye top, mwambie kwamba kaa hapo juu, lakini ningojee. I'm making strategies of reaching there. And not only reaching there, passing your place. So tusiheshimu sana waliotajirika na tusikubali tusiwapee maisha yetu. Pea maisha yako Mungu na Mungu atakupa ufunuo vile utakavyoinuka. Msikilizaji wangu, naona muda wangu unazidi kuyoyoma. Natamani ulio na swali, wacha wakupe namba za simu inayohusiana na ibada hii, namba za simu, uulize swali kuhusiana na hii ibada, ama upige simu ama utume SMS. Naamini hata kuna wengine tayari wameanza kutuma labda SMS.
Pasta, asante sana.
Yes.
Msikizaji wangu, namba ni ile ile, sijabadilisha, ni 0700575559. Kama uko na swali unaweza nipigia simu ama ukiniandikia SMS pale. Naona Halima wa Vivo New Life, praise God. Na nimetune in hapa home na wasikia pole pole.
Amen.
Hii side ingine Pastor, kuna maswali kadhaa naona na kuna mambo kadhaa naona hapa.
Yes.
Kuna mmoja asema anaitwa Roda Moria.
Yes.
Asema sema neno moja tu na moyo wangu utapona.
Hilo neno tu tayari ulilolipokea liko na nguvu nyingi sana. Na Mungu akuponye.
Amen.
Asante.
Kuna mwingine hapa chini. Anasema Bwana Yesu asifiwe Pastor, kupitia mafunzo yako nimetoka kwa madeni.
Amen.
Ni Cecilia.
Yes, amen.
Hivyo ndivyo aitwa.
Amen.
Pesa zanifuata. I bet ilikuwa nataka kusema zanifuata akakosea pale.
Amen.
Kuna moja niliona hapa ndo nataka kukusomea Pastor. Huyu naye anaitwa Marceline Kerubo asema Pastor, niombee kila roho na mawazo mabaya iniondoke leo.
Amen. Amen.
Hayo ndio tu kwa sasa.
So kama mtu uko na swali, nataka kuproceed. Kama uko na swali, nimefunga tu kwa ajili ya maswali. Kama mtu uko na swali, unaweza text ama upige simu. Unaweza text ama upige simu.
Na namba hatujabadilisha Pastor, namba ni ile ile tu. Kama uko na swali ama uko na jambo lolote ambalo ungetaka kuongea nalo na Pastor tukiwa hapa kwenye studio, namba ni ile ile, sijabadilisha, ni 0700575559. Nitarudia tena hiyo namba, ni 0700575559.
Amen.
Amen.
So mtu msikilizaji wangu, nimekuwa nikijaribu, natamani Watu watoke katika maisha ya kufinyiliwa. Maana from the generation, from the genetics of human being, the genetics of human being, the way he was created, he was not created to be oppressed, but to be ruler over the kingdoms. So I want to lead you people to being pillars in kingdom of God, because God has entrusted in you. Mungu ameweka imani yake kwenu ili aone kwamba kuna jinsi anajiweza kujivunia kama vile Yesu Kristo alivyokuja katika ulimwengu. Okay, tuangalie katika kitabu kingine kidogo hapa. Matthew chapter 3 kuhusu mapito. Maisha ya mwanadamu hutayarishwa. Hebu angalia Matthew chapter 3 verse chapter 3 verse 3 inasema, huyu ndiye yule aliyenenwa habari zake na nabii Isaya aliposema, sauti ya mtu aliaye huko nyikani, tayarisheni njia kwa ajili ya Bwana, yanyosheni mapito. Hakuna kitu utakachopata pasipokuwa umejinyenyekesha na kujitayarisha. Yesu Kristo anarudi chini katika mavumbi, anajishusha katika kiwango kwamba yeye ni mtu duni, ili apokee neema ya kuwa mtawala of everlasting king in the kingdom of God. Ukiangalia hapa inasema kwamba the same same book verse 15 inasema, wacha tuanzie verse 13. Kisha Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka mto Yordani ili Yohana ambatize. Lakini Yohana akajitahidi kumzuia akimwambia, mimi ninahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu nikubatize. Lakini Yesu akamjibu, kubali hivi sasa, kwa maana ndivyo itupasavyo kwa njia hii kuitimiza haki yote. There is no way. Kuna watu wamekuwa kama John the Baptist, wamezuia baraka zao, wamezuia kusonga kwa sababu they are feared people in front of them. Wameogopa waliowatangulia, wameogopa watu wenye majengo mazuri, wameogopa watu wenye biashara nzuri, wameogopa watu wenye magari mazuri, wameogopa watu wenye vyeo mzuri, wakiona kwamba hivyo vyeo they were made permanent to them. It was not made permanent to them. You have the opportunity to secure a position of taking over. Uko na nafasi ya kuchukua. Wacha uoga. Fear it's a tool and weapon from devil kwa ajili ya kukufanya wewe uonekane bure. Leo natamani kuambia kwamba kuna wakati mzuri wa wewe kujitoa katika hiyo hali na usonge mbele na uinuke na uitwe mbarikiwa. Ile jina uliokuwa umedharauliwa ing'oke kwako na uheshimike tena, kwa sababu ye Daudi alionekana kama ni mtu dhaifu, lakini akasoma katika udhaifu aliokuwa nao. Hakuona mandugu zake kama ni wakubwa, hakuona mandugu zake kama wanajua vita. Hata masaa ilifika akachukua nafasi, akasema kwamba wacha nipeleke chakula, na kumbe nia yake si chakula. It was going to express the power of him that it is inside him, ili ijulikane kwamba kumbe yeye si mdogo tu, lakini ako na uwezo wa kuinua jina lake na likawa juu zaidi na likatambulika na likamshinda hata mtawala wa Israeli aliyekuwa anaitwa Sauli. Ili na nyimbo zikaja ikasema kwamba Daudi akaua maelfu, lakini Sauli alikuwa aliua elfu. Alitumia kuona Sauli kama mfalme, aliona adui. Leo natamani uone adui. Sijui kama kuna mtu ako na swali.
Kuna swali limeulizwa hapa sijailielewa, labda wewe pasta utailielewa.
Yes.
Pasta nauliza hivi, watu watano wanaweza tuma maisha ya mtu mmoja kivipi? Tufafanulie.
Watu watano wanaweza
Wanaweza tuma maisha ya mtu mmoja kivipi? Tufafanulie.
Hilo ndo swali limekuja. Na kuna mwingine side ingine asema tumuombee, lakini amesema tusitaje jina lake.
Okay, tutamwombea, lakini utanipa baadaye.
Nitakupea baadaye.
Sawa. Watu, unajua, wacha nikwambie kitu kimoja. Mtu usione kwamba umati wa watu ukiwa umeinuka na ukajiona wewe ni inferior. Nadhani natamani kujibu hilo swali. Usione watu wamegang up against you ukajiona you are inferior. Ukiona vita vinainuka kwako, jua kwamba kuna kitu wamekiona kwako kizuri. Usiogope kwa sababu ya presha ya watu watano. Usiogope kwa sababu ya presha ya watu watano. Inuka kwa sababu Mungu amekupa nafasi ya kuwanyamazisha watano. Na mimi nimekusaidia hiyo jibu. Na mimi nimekusaidia. Usiogope. Mtu wa Mungu, usiogope. Tumia ujasiri wa David. Alivyoonyesha ujasiri wa kutoka pale. Najua watu wamenyamaza, kuna maswali inawagonga. Kwa sababu nimegonga wa mama, nimegonga wazee na nimegonga watoto. Tafakari hayo na ikusaidie. Kule mbele utafanikiwa, hautabaki kuwa kawaida. Kama kuna swali nadhani mtu aniulize na niko tayari kujibu. Kama hakuna swali, kama hakuna swali ama hakuna simu, tutaachia hapo ili tusonge katika hatua nyingine.
Asante sana Pastor. Hata tu kwa ufupi sana, labda mwenye ako na swali yeye akiliandika pale, naona tumebakisha dakika kidogo sana. Nitambua ambao walio ndani, naona Roda Moria, naona Smith Mavo, naona Philip Sai, Mungu akubariki na akutende mema. Naona Joyce Mwende ako kwa mitambo, naona Vincent Njoroge, Dan Pepe Manyasi, na bado hapa Dan anatuambia hili neno limeniingia sana. Hao wengine wote nilikuwa nimewatambua.
Kidogo tu, huyo Dan Pepe ni my brother.
Okay.
Mungu akubariki sana ndugu yangu. Yes.
Ako kwenye mitambo akutazama. Wengine wote ni Mungu atutetee na amen ndo mingi hapa. Twashukuru sana Pastor kwa kuwa nasi.
Asante.
Na hiyo topic I think ni mzuri sana.
Amen.
It is more financial topic but not in the spiritual way. I think ndi kama nimeishika vizuri.
Ukiitumia itakusaidia. Yeah.
Asante sana.
So kuna labda kuna watu wanatamani kwa hicho kipindi wanatamani kuwasiliana na mimi, nitamani nikupe namba ya simu. Natamani nikupe namba ya simu, wanatamani kuwasiliana na mimi. Natamani nikupe namba ya simu ni Pastor Martin Manyasi, New Life Prayer Center and Church na Nyeri Nanyuki branch. Tuko pale Vivo, tuko pale Vivo Gate 1 opposite 100 meters. Ukienda 100 meters mkono wa kulia utaona kanisa liko mahali pale, ukiwa unaelekea kichinjio. Kuja mahali pale, tuko na ibada zinaanza Tuesday na zinaisha Sunday. Sunday. Lakini Sunday tuko na ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 12 kamili na inaisha saa 4:30. Ibada ya pili inaanza saa 5:15 na inaisha jioni. Lakini wiki tuko na crusade kubwa, crusade kubwa ya miujiza. Kumbuka miujiza mingi Yesu Kristo alizifanya, alizifanya akiwa nje. Una mahitaji, wewe ni kipofu, wewe ni mgonjwa wa kansa, kidney failure, mgongo, kizazi, arthritis, kila aina ya magonjwa, kuja kwa huo mkutano, Mungu atakuponya tu, atakufungua. Mungu huwa anafanya miujiza ambayo haijulikani, lakini anafanya. Tuko pale Jua Kali, Jua Kali nyuma ya petrol station ya pili. Tuko mahali pale, tutakuwa naanza mkutano wetu Thursday, Friday na Saturday. Sunday tunakutana kanisani. Sunday tunakutana kanisani saa 12 kamili, ibada zimeanza, usichelewe. Next week tuko na Holy Communion, meza ya Bwana.
Usikose. Mungu akupe neema na kibali cha kufunguliwa kupitia katika meza ya Bwana. Next week tuko na meza ya Bwana. Kuna watu wanahitaji maombi, inua tu mikono yako mahali ulipo.
Pastor, before uombe, Kuna mmoja amesema hapa huwa naumwa na mwili wote, hata private part na hata kwenda choo ni uchungu sana, niombee.
Yes.
Mwingine hapa asema, Pastor, niombee nipate hela ya kulipa nyumba.
Yes, tutawaombea wote. Amini tu, guza hiyo redio yako na guza hiyo simu yako. Masaya, amini tu Mungu na Mungu akutendee. Aliye mgonjwa huyo, natamani after 5 minutes unipigie simu. Namba ya simu ni ile ile 0728 005890, 0728 005890, 0728 005890. Nipigie simu vile unavyoendelea, maana Mungu anaenda kupa instant healing, instant healing. Amini tu Mungu kwa masaya, instant healing. Amini tu Mungu. Guza hiyo redio yako na guza hiyo simu yako kwa masaya. Bwana Yesu, tizama hao watu walio mbele zako wamekuja kwa ajili yako na wamejinyima kwa ajili yako na wakasikiza injili hii kwa ajili yako. Anza kushuka cha maumivu, kila roho ya umaskini iliyoiba fedha, iliyoweka watu katika vifungo vya madeni, kila agano na kila utawala shangu loose out, kila pigo na kila ukuu wa giza loose, kila madhabahu na falme zote zilizoinuliwa, misingi yote iliyojengwa katika nyama, katika damu, katika mifupa, in the private parts, in the backbone, kila mali out, maumivu yatolewa haraka out, umaskini, roho ya kula pesa itoweka haraka out, kila nguvu za giza out in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, natangaza ukombozi na uponyaji na urejesho wa nyota na maono. Pokea ukombozi, pokea uponyaji, pokea urejesho wa nyota na maono. Watu hao watajirike, wainuliwe tena. Pokea ukombozi, pokea uponyaji, pokea urejesho wa nyota na maono. Bwana Yesu, hata hao madharau yatoweke kwao. Pokea ukombozi, pokea uponyaji, pokea urejesho wa nyota na maono. Yesu, watende mema ili ijulikane kwamba wewe tu unaweza. Ondoa kila maumivu, ondoa kila umaskini, uachie utajiri. Bwana Yesu, tazama watumishi wako, ninakataa mauti kwao, ninakataa magonjwa kwao, ninakataa umaskini kwao. Kila madhabahu ya mauti ing'olewe, mauti ivunjike. Come out in the mighty name of Jesus, in the generation. Out in the mighty name of Jesus. Kila roho ya magonjwa ing'olewe. Out in the mighty name of Jesus, ing'olewe. Out in the mighty name of Jesus. Kila roho yote ya umaskini ing'olewe. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Father, I declare now life in their life, in their life. I declare health in their life. I declare prosperity and wealth. I declare life. I declare health. I declare prosperity and wealth. I declare life. I declare health. I declare prosperity and wealth. Familia hizi hazitazika, hazitaugua, hazitakuwa maskini. Tenda kwa ukuu wako Bwana Yesu, ukiwaponya kwa jina la Yesu. Watumishi wa Mungu na wale wanatamani kuokoka, inua tu mikono yako mahali ulipo. Rudia maneno nyuma ya kusema, Bwana Yesu, naja mbele zako kwa masaya, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Sema, Bwana Yesu, napokea Roho wako akae ndani mwangu. Napokea Roho wako aniongoze. Napokea Roho wako akuwe mwalimu. Bwana Yesu, kila roho isiyo yako iliyotawala watu hawa, roho ya magonjwa, afya mbaya, umaskini, kila roho ya kuingiza watu katika mitego ya dhambi, out in the name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Father, I declare and restore back the strength in their bones, in their flesh, in their nerves. I declare and restore, Father, knowledge and memory of doing good. Father, I declare now For your people to do what is good and to be restrained from what is bad. And let their names be written in the new form. In the mighty name of Jesus Christ, I pray, believe and decree. Amen.
Amen.
Watu wa Mungu mbarikiwe sana. Tukutane Jua Kali Thursday. Thursday tukutane Jua Kali kwa mkutano wa Injili. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sunday tukutane kanisani kwa ibada. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Barikiweni.
Pastor, kuna request hapa, urudie namba yako polepole.
Nitarudia namba 0728 00 5890, 0728 00 5890. Hiyo ni namba yangu ambayo nimeipeana sasa.
Asante neno lake. Asante sana kwa kuwepo. Thank you all for those who've been found this hour. Tukirekereria haria ni muthikiriria wakwa, mathaa makwa na muda wangu umesonga kabisa. Na sina mengi ila kukutakia usiku mwanana, usiku mzuri ambayo Mungu atakulinda na atakutenda mema. Tuonane tena kesho asubuhi pale saa 10 mpaka saa 12, 4 to 6 a.m., tukiambia Mungu awe nasi na atembee nasi. Kesho ikiwa ni siku ya Wednesday, ni matumaini yangu ya kwamba Mungu atatufikisha siku ya kesho. Asanteni sana, Mungu awabariki na awatende mema. Mimi naitwa Eunice wa Wanyeki.